Naona eneo lote karibu limeloa, lakini unaona kabisa kuna kazi imefanyika.
Sawa.
Kwa hiyo tuendelee kuwasimamia.
Sawa.
Na wewe si engineer bwana, wasitoe visingizio kidogo kidogo.
Ndio. Sawa.
Kama kuna kisingizio kiwe cha msingi, lakini waendelee na kazi, wakamilishe huu mradi.
Sawa.
Huu uwanja ni uwanja wetu wa kimkakati sana.
Sana.
Kwa sasa tuna day breakers wengi kutoka Zanzibar wanaruka hapa. Kwa hiyo maboresho haya ambayo serikali imewekeza kupitia fedha hizi za Benki ya Dunia, yaani tunayahitaji kama jana, tunahitaji kama jana. Washuke wakae vizuri. Terminal ya kule ni kama
Hata itumike sasa hivi.
Mikumi ni hifadhi ya kimkakati sana. Amepata mhifadhi mpya hapa, mtu wa kiroyal tour kabisa.
Sawa.
Nataka hii hifadhi ifanye biashara kubwa sana, iko kimkakati eneo hili, highway kubwa. Kwa hiyo tumepata huu mradi, kama kutakuwa na mahitaji mengine baadaye tunayajua ya kuongeza, lakini uwanja nimesikia unaenda vizuri, nitafika, lakini nitarudi. Nafikiri wakati narudi watakuwa wamemaliza ile ya juu kabisa. Yes, lakini kubwa ni majengo haya yakamilike.
Sawa.
Abiria wakae vizuri. Siku nilivyokuja kulikuwa na ndege nyingi sana, najua sasa hivi ni jioni, imesharuka, lakini uwanja wa Mikumi tunaona takwimu watalii wanaongezeka sana. Kwa hiyo lazima tuwahudumie katika ile standard ya kitalii. Kwa hiyo majengo haya yatatusaidia sana. Kwenye changamoto, mratibu yupo wa mradi, tuwasiliane, lakini tusikwame.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.